Nairobi.
Bado tukiendelea mtazamaji, hospitali kuu ya Nakuru kwa mara nyingine imepigwa kurunzi baada ya kutoweka kwa mwili wa mzee mmoja anayefahamika kama John Cheruiyot uliokuwa umehifadhiwa katika makafani ya hospitali hiyo. Familia ya marehemu imefichua jaribio la wafanyikazi wa mochari hiyo kuficha ukweli kwa kuwapatia mwili usio wa jamaa yao na baadaye kukiri kwamba walipeana mwili wa mpendwa wao kwa familia nyingine ambayo tayari imefanya mazishi. Huku mipango ya kufukua maiti hiyo ikiendelea, kisa hiki kimefichua tena utepetevu wa uhudumu katika makafani hiyo, kwani mwanzoni mwa mwaka huu mwili wa mtoto mdogo ulitoweka na hadi sasa bado haujapatikana. Ken Gashuhi na kina cha taarifa hiyo kutoka jijini Nakuru.
Makumi ya wakazi wa kijiji cha Siriat eneo bunge la Njoro kaunti ya Nakuru waliwasili hapa Jumanne tayari kwa mazishi ya marehemu mzee John Cheruiyot aliyeaga dunia Agosti 16. Wakikumbwa na mshangao baada ya familia kuwaarifu kuwa mwili wa marehemu ulikuwa umetoweka katika makafani ya hospitali kuu ya Nakuru ambapo ulikuwa umehifadhiwa.
Tulitafuta tukaletewa mwingine, tukaona sio huyo. Mwingine akaletwa, tukaona sio huyo. Wakati tuliona hiyo miili tatu tumeoneshwa, tukaona sio wetu. Wale wahudumu wa mochari wakatuambia kwamba mtulie dakika 10 tuwatafutie mwili.
Katika kile kinashukiwa kuwa jaribio la kuficha ukweli, familia hii inadai kuwa wahudumu waliwataka kuondoka na mwili wa mwanaume mwingine ambao haukuwa wa jamaa wao.
Akapiga tena simu akasema tumeipata. Sasa wanapiga na simu. Tumeipa. Tukaambia umeipata? Akasema tumeipata. Tukakuta sasa imewekwa kwa sanduku ndani. Kwanza hao wakaenda akaangalia. Nikamwambia ni yeye. Akasema ai, si yetu tena. Akasema hii ni yenu bwana. Tukaambia si hii.
Baada ya vuta ni kuvute, wahudumu hao walikiri kuwa mwili wa marehemu John Cheruiyot ulichukuliwa kimakosa na familia nyingine na tayari umezikwa.
Akasema kwanza naomba msamaha. Wacha niseme haki. Tukaambia ndio tunataka haki.
Akatuambia miili ambaye ni ya John Cheruiyot ilipelekwa upande wa Molo na ilizikwa na ilipelekwa tarehe 19.
KTN imebainisha kuwa familia iliyozika mwili huo ilirejea katika makafani Jumanne na kuthibitisha kuwa mwili wa mpendwa wao bado upo. Sasa familia ya marehemu ikitaka mwili huo kufukuliwa.
What happened at the PGH ni sababu ya negligence ya county government of Nakuru. Hamwezi tuambia ni shida ilisababishwa na ati Mutisha na watu wa mochari. Hapana. Hiyo ni negligence right from the word go, kutoka huko juu mpaka chini.
A lot of laxity. Reason being, mbona wanaweka mwili ya mtu kwa jeneza mwenye hajakuwa confirmed na wale watu wenye mwili?
Mwezi Februari mwaka huu mwili wa mtoto mdogo ulitoweka katika makafani ya hospitali hiyo na hadi sasa bado hujapatikana. Wazee wa jamii hii wakisema tambiko zitafanywa baada ya kutambuliwa kwa mwili uliozikwa na pia kabla ya mazishi mengine.
Nguo ya John amevalishwa yule yenye hatujui. Hiyo haiwezi fanyika tena, hiyo nguo irudishwe kwa John. Hiyo sanduku ipewe tena kwa nani? John. Hiyo sanduku inaenda na nguo inaenda. Hatuwezi nunua sanduku ingine, tununue nguo ingine. Gavana alipe hizo vitu zote. Kuna wazee lazima watakutana. John hawezi letwa asikwe na alikuwa amesikwa kwingine. Labda kuna wazee watakaa waongee wakubaliana ya kwamba hii vitu tutafanya hivi ndio isilete tena laana hapa.
Ken Gashuhi, KTN.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Ken Gashuhi inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye katika awamu ya pili nitakuwa narejea na taarifa zaidi.
Grow with Safaricom Business.